Mwaka 2024/25 utekelezaji wa majukumu ya wizara utaongozwa na vipaumbele vilivyojikita kuendelea kutekeleza miradi ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme ikiwa ni pamoja na kufikisha gridi ya taifa katika mikoa iliyosalia. Kipaumbele kingine ni kupeleka nishati vijijini ikiwemo katika vitongoji ili kutekeleza miradi ya kielelezo na mikakati ya mafuta na gesi asilia ikiwemo miradi ya kuchakata gesi ya kusindika gesi asilia kuwa kimiminika, yani LNG. Kipaumbele kingine ni ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta kutoka Hoima Uganda hadi Tanga. Aidha, wizara itaendelea kutekeleza na kusimamia shughuli za utafutaji na uendelezaji wa vitalu vya mikakati ya uwekezaji na usambazaji wa gesi asilia viwandani, katika taasisi, majumba na kuimarisha matumizi ya CNG kwenye magari. Mheshimiwa Spika, vipaumbele vingine ni kuendelea kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, clean cooking, nchini pamoja na upatikanaji wa nishati ya mafuta vijijini kupitia uanzishwaji wa vituo vya mafuta katika maeneo hayo. Kuhakikisha vile vile kuwa nchi inaendelea kuwa na uhakika wa upatikanaji wa bidhaa ya mafuta ya petroli pamoja na ufanisi katika shughuli ya upatikanaji wa bidhaa hizo. Kuimarisha uwekezaji na ushiriki wa sekta binafsi wa shughuli za utafutaji mafuta, uendelezaji wa gesi asilia pamoja na uzalishaji na usambazaji wa umeme na kuendelea kuimarisha utoaji wa huduma na tija katika uendeshaji wa taasisi na mashirika yaliyo chini ya wizara ambayo ni TANESCO, TPDC, EWURA, PURA pamoja na kampuni tanzu zake. Wizara pia itaendelea kuimarisha ushiriki wa wazawa katika shughuli za mafuta na gesi asilia pamoja na rasilimali watu ya wizara, rasilimali za wizara na taasisi zake. Mheshimiwa Spika, mpango wa bajeti wa wizara ya mwaka 2024/25 pamoja na mambo mengine umezingatia dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025, mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka 5, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2020, maagizo ya viongozi wa kitaifa katika sekta ya nishati, mwongozo wa maendeleo ya mpango wa bajeti ya serikali mwaka 2024/25 pamoja na mkakati wa wizara wa miaka 5 na miongozo mingine iliyozingatia sera, mikakati, programu mbalimbali za kisekta ya kitaifa pamoja na malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs.